Unaona hii direct football inaonyesha kwenye uwanja wa mazoezi Andy Boyeli kuna kitu ambacho amekifanya mwalimu Romain Folz amelizika nacho. Anawaambia mawinga wake, sihitaji muifungue timu pinzani kwa kupiga chenga, hapana. Kuna nyakati ambazo mtapiga chenga, lakini kwenye nyakati ambazo tunamiliki mechi nahitaji muende kumfungua mpinzani kwa kupiga pasi za hatari, kwa sababu mshambuliaji ambaye tupo naye ni mshambuliaji ambaye anastiki kwenye box. Kama mshambuliaji anastiki kwenye box, ina maana anahitaji apewe huduma.
Ndio.
Msipompa huduma, anaweza akacheza dakika 20 asiguse mpira hata mara moja. Unapoongelea ma standing striker, tunamuongelea huyu Oussama Lamlioui, mshambuliaji bora pale Morocco. Ni aina ya washambuliaji ambao ndani ya dakika 90 anaweza akagusa mpira mara 5, lakini kwenye hizo mara 5 akaenda kukupa magoli mawili au akakupa goli moja. Kwa hiyo hii attacking style mpya ya Yanga inategemea na mshambuliaji wao Andy Boyeli, na hii inaonyesha kabisa kwenye uwanja wa mazoezi kuna kitu kizuri ambacho amekifanya mwalimu Romain Folz, anaweza akaenda kumchagua kwenye msimu huu wa 2025-26 kwenda kuwa mshambuliaji wake namba 1. Imagine una winga Celestine Ecua, una Pacome Pedro Zouzoua, una Clement Walid Mzize, alafu namba 9 yako una Andy Boyeli. Bro, lazima waende kupata shida kukaba timu ya namna hiyo.